Ni Jumanne ya Januari 7 mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu nikupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, Makonda na Gambo kimewaka Arusha. Makonda amshukia Gambo mbele ya hadhara akimtaka kuhudhuria vikao na kuacha kujitokeza pindi viongozi wakuu wanapofanya ziara. Gambo azungumzia kusuasua kwa ujenzi wa barabara jijini Arusha. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. ACT yaikomalia TAMISEMI, kesi 51 zafunguliwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Ilipo turufu ya Mbowe na Lissu Chadema, habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Robo apata F Kiingereza kidato cha pili. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, Mwigulu aanza mwaka na TRA, aiagiza wadaiwa sugu wasakwe bila kuvuruga biashara zao, aitaka iache upendeleo matumizi ya EFDS, wavuke lengo makusanyo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Kituo kingine, gesi ya magari kuanza kazi mwishoni mwa mwezi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tanzania kusaka trilioni 133.4 za umeme. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Watoto wawili wa familia moja wafa kwenye dimbwi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mama Maria Nyerere wa Tanzania wapo tayari uchaguzi mkuu. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, Dr. Mwinyi ataka ujenzi wa ofisi za ZEC ukamilishwe. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Maonyesho ya biashara yatafungua uchumi wa Zanzibar, hayo yamesemwa na Waziri Jafo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Uwanja wa ndege uliopata ajali Korea waendelea kufungwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Majaliwa apongeza mageuzi ya elimu Zanzibar. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, serikali yaahidi kasi ya ujenzi wa miundombinu, yasema mabilioni ya fedha yataelekezwa huko kuboresha barabara, lengo kuwasogezea huduma wananchi. Hiyo inatokana na kukamilika kwa baadhi ya miradi ya kimkakati iliyolazimu kutengewa bajeti. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Rais Dr. Mwinyi aitaka ZIPA kuitangaza Zanzibar. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Maagizo ya Majaliwa kwa watekelezaji miradi nchini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kituo cha gesi asilia kuwashwa Januari 16. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Rais Mwinyi awakosha wananchi Tumbatu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Profesa Mkumbo atoa mbinu za kukuza utalii. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Dr. Biteko aelekeza ujenzi ukamilike kabla ya April. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, ACT yatua mahakamani na kufungua mashauri 51 nia ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya 11 nchini, yasema ni utekelezaji ahadi yake ya kupigania haki na demokrasia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mawakili Tabora wadai wamezuiwa kutekeleza majukumu yao na sasa Kusuasua. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mwinyi, kuna ongezeko la uwekezaji Zanzibar. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mapato yatokanayo na utalii yathibitisha umahiri wa Samia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Biteko aagiza jengo Wizara ya Nishati likamilike haraka. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Asilimia 99.9 ya vijiji vyote nchini vyafikiwa na umeme. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Rais Samia anavyozidi kusogeza karibu watoto wa kike na kasi ukuaji wa teknolojia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.